Moja ya athari za mvua kubwa au mafuriko ni ongezeko la magonjwa yanayoenezwa kwa kuumwa na mbu, hususan ugonjwa wa malaria na ugonjwa wa dengu. Hali hii husababishwa na mvua kubwa au mafuriko kuongeza mazalia ya mbu kupitia madimbwi na sehemu nyingine zenye maji yaliyotuama. Ili kuhakikisha na kuzuia mlipuko wa magonjwa haya yanayoenezwa na mbu, hakikisha kuwa mazalia ya mbu yanaangamizwa na pia zuia kuumwa na mbu kwa kuzingatia yafuatayo. Fukia madimbwi ya maji yaliyotuama au nyunyizia dawa ya kuua viluilui vya mbu kwenye madimbwi hayo. Ondoa vitu vyote vinavyoweza kuweka mazalia ya mbu kama vile vifuu vya nazi, makopo au magurudumu ya gari yaliyotupwa hovyo. Fyeka vichaka vilivyo karibu na makazi ya watu. Hakikisha maua yaliyopandwa kwenye makopo au ndoo hayaruhusu maji kutuama. Funika mashimo ya maji taka kwa mfuniko imara. Tumia dawa za kufukuza mbu, mosquito repellents. Vaa nguo za mikono mirefu na zinazofunika sehemu kubwa ya mwili kuzuia kuumwa na mbu. Tumia chandarua chenye dawa hata ukilala mchana. Weka nyavu kwenye madirisha na milango ya nyumba za kuishi. Safisha gata za paa la nyumba. Safisha mazingira yanayokuzunguka na kuondoa taka. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.